Asante sana. Kwa majina ni Kamishna wa Polisi Awadhi Haji, ni kamishna wa operation na mafunzo ya Jeshi la Polisi Tanzania. Lengo la kuja hapa mkoa wa Songwe, hasa eneo hilo la Tunduma, mimi pamoja na mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai, Kamishna wa Polisi Kingai, ni kuja kujionea hali halisi iliyopo hapa, hasa kufuatia hili vuguvugu la mgomo wa madereva wa magari makubwa haya ya mizigo malori, ambao wengi wao walikuwa na huu mgomo kufuatia madai yao ambayo walikuwa wameya raise. Kwa hiyo tulikuja kuona hali inakwendaje, lakini baada ya kufika tumekuta kwa ujumla hali iko vizuri, hakuna vitendo vyovyote ambavyo vinafanyika vya uvunjifu wa amani. Na kikubwa ambacho kinachoonekana kuwepo ni baadhi ya madereva kuwa na hofu, hasa kwa kuzingatia vile vitisho ambavyo vilikuwa vinatolewa na baadhi ya watu wanaojiita ni madereva wenzao, kutishia kwamba wasiendeshe magari hayo barabarani, vinginevyo wataweza kuwashambulia kwa kuwapiga madereva na kuharibu magari hayo. Kwa hiyo wakawa wamejawa na hofu hiyo, lakini tumewahakikishia kwamba hali ya usalama ipo vizuri katika mikoa yote ambapo barabara hii kuu ya kutoka Zambia kwenda Dar es Salaam inakopita, lakini pia na barabara zinginezo za kwenda hii kanda ya Ziwa, kwa maana ya kwamba Central Corridor, vile vile hali ya usalama tumeimarisha katika mikoa yote. Kwa hiyo tumewahakikishia kwamba wale waliokuwa na hofu waondokane na hofu hiyo, usalama upo wa kutosha, askari wapo barabarani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hakuna yeyote yule anayezuia magari yasitembee au anayefanya kitendo chochote cha uvunjifu kwa kupiga magari ama vinginevyo vile. Lakini pia nitumia nafasi hii kuendelea kutoa onyo kwa wale watu wachache ambao nao wanajiita ni madereva wanaoendelea kushawishi kwamba magari yasitembee barabarani au wanaofanya vitendo vya kuzuia magari yale kwa kuyapiga na vitendo vingine vya kiuhalifu, kwamba vitendo hivyo ni kinyume cha sheria, na sisi jeshi la polisi wenye dhamana ya kulinda maisha ya watu na mali zao hatutasita kuwakamata na kuwachukulia hatua kali za kisheria. Kwa hiyo niendelee kusisitiza kwamba ni vizuri wakafuata taratibu zilizopo za kudai haki zao, na bahati nzuri maelekezo ya serikali au viongozi wakuu wa serikali wameshatoa maelekezo na taratibu au hatua zinazoendelea kufanyika. Kwa hiyo ni vizuri wakawa wavumilivu na wastaarabu na kuheshimu taratibu zilizopo. Lakini kama wale wachache ambao wanataka kutumia huu mgomo tuseme na kufanya vitendo vingine vya ukiukwaji wa sheria, vyombo vya serikali tupo, tutachukua hatua stahiki ili kuhakikisha usalama uliopo unaendelea kuimarika. Kwa hiyo kikubwa wananchi waendelee na shughuli zao na madereva waendelee na shughuli zao, hasa magari yanayotoka nje ya nchi kwenda nchini kwetu na yanayotoka nchini kwetu kwenda nchi hizi za jirani kwa shughuli hizo za kiusafirishaji. Mpaka sasa hivi hatujapata taarifa yoyote inayohusiana na uharibifu wa magari haya ya mizigo au hata magari mengineyo, na pia hata kushambuliwa kwa madereva. Hatujapokea taarifa hiyo. Kwa hiyo hali iliyopo sasa hivi ni shwari. Nafikiri hivyo ni vitisho tu vilikuwa vinatengenezwa na watu kwa maslahi yao, lakini mpaka sasa hivi hatuna kesi yote ambayo tumeipokea iliyopelekea madhara kwa binadamu au kwa mali.